Kwa mara nyingine tena nakukaribisha katika kipindi cha Kurasa kwa siku hii ya Jumamosi. Tunategemea mara nyingi sana siku ya Jumamosi ni ule mpambano wa Simba na Yanga, au nianze Yanga na Simba Jumamosi.
Jumapili bwana inakuaga mara nyingi.
Jumamosi nyingi inakuwa ni Simba na Yanga, lakini sasa ni kesho Jumapili, na tutakuwa na Kurasa pia kesho siku ya Jumapili kuelekea katika siku nzima ya tamasha kubwa la Simba na Yanga. Si ni tamasha lile?
Ya, lile ni tamasha.
Tunaweza tukasema ni tamasha kubwa. Sisi tutaanza matangazo yetu saa 1 juu ya alama, yani tunakwenda hivyo tunakupeleka mpaka saa 2 usiku tuweze kukuletea nini ambacho kipo, na ukiwa nyumbani utaenjoy, ukiwa uwanjani utaenjoy zaidi. Uko nami Philip Cyprian katika kurasa za mwisho, Jabir pamoja na Mkeyenge. Kwa mara nyingine tena Mkeyenge ameungana nasi na Mwani Nyangasa na Hassan Bumbuli, Mombuli tutakuwa naye na hasa Kamwaga katika mfululizo wa mpitio ya magazeti ambayo yapo, na tukipata fursa basi tunaweza tukazungumza na wasemaji Haji Manara wa Simba na Dismas Ten wa Yanga. Kumbuke kwamba kesho ndio kesho. Kuna walikuwa wanasema wanakimbiana, sasa wamekutana. Kesho ndio kesho saa 11 kipute kwa Mchina kitachezwa. Lakini moja kwa moja hebu tuanze na taarifa hii ambayo utaweza kuiona. Niliona leo kabla ya kuanza kuangalia mambo ya michezo sana, unajua tuangalie pia kuna vitu ambavyo vimetokea. Tulikuwa wiki iliyopita kule Ukerewe, eneo la Ukara. Sasa Mwani, unaweza ukaona hiyo headline
Naiona vizuri kabisa.
waliofariki ajali ya MV Nyerere wasimulia ajali ilivyotokea. Hiyo ilikuwa ni katika gazeti mojawapo ambayo lilitrend sana katika
Social media.
Yeah.
social media na
Hii ni sasa na ile story inosemaga, unasema ajali imetokea, wale walio katika vichwa wamekaa kimya, lakini wewe ulo katika kidole, nisaidieni.
wewe katika kitu amekufa.
Au anasema ile na Masai. Au anasema ile kuna ajali imetokea, wamekufa watu watatu na Wamasai wanne.
Haya, nikasema hii wameenda kusimulia mbinguni.
Imetrend sana. Nafikiri ilikuwa kuna makosa, labda wenyewe waandishi waseme hii tatizo ni nini? Maana nyinyi ndio mnakuwa kwenye vyumba, na kama mwani wewe ndio mwalili kwa mfano Tanzania, habari ndio hiyo imetoka kwenye gazeti.
Tatizo.
Inatokea nini? Ni headline.
Headline.
Hayo ni makosa.
Kwa mujibu wa professionalism, headline ni mhariri mkuu. Kwa hiyo ina maana mhariri mkuu hakupitia hii news, au yeye na fikra zake akaenda kuweka majeruhi
Yes. Hayo ni makosa makubwa yamefanyika kwa sababu inaonekana kabisa kwamba story haikupitiwa na kuanzia mwandishi hakuwa makini, mhariri na hata wale sub editors. Unajua kuna watu kama watatu kabla story haijaenda lazima story ipite mikononi mwake. Kama kosa limeanza kwa mwandishi, mhariri ya kuliona, basi lile kosa kuna watu wanaitwa sub editors, hasa kwenye haya magazeti ya hard news wana sub editors wale lazima wapitie vile vitu kuhakikisha kitu kinachoingia katika gazeti ikienda kwenye kuprintiwa huko inakuwa salama. Sasa kwa haraka haraka ukiangalia ni gazeti ambalo linaonekana limeandaliwa kwa haraka, aidha mwandishi hakumpa mhariri kaenda moja kwa moja. Sasa sijui alipitisha wapi. Bado anapata shida mhariri pia, kwa nini aliruhusu kosa kama hilo? Kwa sababu waliofariki na maana marehemu wamezungumza. Hapo alikuwa na maana kwamba walionusurika. Sasa baada ya kuandika walionusurika akaenda moja kwa moja waliofariki, kitu ambacho ni unusual.
au ile unajua kwenye ile kompyuta inawezekana kompyuta ukiandika neno moja
Mimi nafikiri
Yanakuja.
sana labda waliofariki, kwa hiyo inakuvuta
hapana. Hapana.
Hapana, kitu kama hiko
yani kwamba
Mimi hapa ninachokiona pamoja na kwanza ilivyotokea ni kuna group moja tulikuwa na watu wakaanza kukejeli.
hakuna.
Mimi nikasema huwezi jua labda wenzetu wame advance. Nilikuwa natania tu yani kwamba wenzetu wame advance wameenda kuwahoji hao waliofariki.
Marehemu.
marehemu.
Inawezekana ikawa advancement ya technology. Lakini ninachokiona hapo ni kwamba kilichotokea hasa hasa kwa mhariri ni ile kwamba tunabadilisha, huwa tuna huo utaratibu kwenye newsroom. Kawaida tu mwani anajua. Una story alafu unaibadilisha headline ikiwa kwenye page. Yaani iko pre-press pale. Wewe ndio unabadilisha headline. Sasa pale ni rahisi sana kufanya makosa.
Kwa sababu ukifanya makosa kule chini kwa proofreader ishatoka, ishakwenda mpaka pale juu. Kwa hiyo unafikiri kwamba hii headline iliyokaa hapa, hebu tuibalance. Kwa hiyo ile unabalansisha pale kuweka maandishi ndipo unapokosea. Nadhani hicho ndio kilichowakuta ndugu zangu hao.
Labda kwa kumsaidia vizuri Jabiri aelewe. Yaani ukiwa kule juu pre-press.
So mimi nielewe, wananchi wanataka kuelewa hii imetrend kwenye mitandao.
Nataka na wewe pia kwa sababu najua hujui ukiwa ni mmoja wa wananchi. Kwa hiyo unaweza ukafika umeona ile nafasi pale. Ile nafasi labda aliweka kitu, headline ikawa inaning'inia, bado kuna space kubwa ikawa imebaki. Sasa akaona neno la haraka haraka kuweza kujaza pale kama anavyosema Hassan, ndio akabadilisha kule juu. Kwa hiyo tayari inakuwa imeshapita, inakuwa inaenda moja kwa moja katika peji, watu wanaenda kuprint kwa sababu pale hakuna mtu atakayemstua. Utakuta labda na designer ambaye anatengeneza gazeti hana uzoefu labda wa kusema hebu ngoja niangalie alichoandika mhariri, hana hiyo tabia ya kumsaidia mhariri. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo, makosa kama hayo yanaenda moja kwa moja.
Kwa hiyo hii inasema ni kwamba ni makosa ambayo yametokea kwa mara moja au kwa mara mbili au kwa mara tatu au imekuwaje? Kwa sababu kama mmesema wenyewe hapo ilivyo kwamba ni zaidi ya watu watatu wanapitia hili gazeti kabla alijakwenda kwenye final, alijaenda sehemu ya mwisho. Sasa nini kimesababisha hivyo? Nafikiri na uzuri kuna mwingine ametokea yuko hapo Mkenge. Mkenge, kwa uzoefu wako nini kimesababisha? Kwa sababu ni habari ambayo kweli imetembea sana kwenye mitandao na ilikuwa nashangaza kidogo.
Ukitazama Jabiri hiyo taarifa ni muhariri, yani makosa yako upande zote. Kwa mwandishi, kwa mhariri, kwa huyo sub editor, lakini mimi nadhani ni umakini ambao unatakiwa, kwa sababu unaweza kusoma waliofariki ajali ya MV Nyerere wasimulia ajali ilivyotokea. Kuna jamaa amenusurika katika ile ajali, amesema kuna alipoteza milioni, aliacha lake milioni 2. Sasa unaweza kwa labda huyu ndo kazungumza na mwandishi, ndo mwandishi kaja kutuandikia, lakini ni makosa ambayo yanatokea. Kikubwa ni kujipanga na ili kuondoa vitu vya namna hii.
Lakini mimi nafikiri kwa level ya Mkenge labda anaweza akafikiria. Mimi sitaki kuamini kwamba kuna makosa kwa mwandishi, kwa sababu nilisoma ile content ya hiyo story. Content iko sawa sawa. Kwa hiyo hapa kosa hasa lipo kwa mhariri na proofreaders wake. Na hiyo hata hiyo imetrend, lakini kumbuka kuna clip nyingine ya video imetrend ya ndugu zetu wa Mwananchi nayo ya video. Yule mtu anasema Princess William. Kama unaelewa, umeona? Na yule mtu utaanza kuona kwamba imeandikwa script, imepita kwa mwandishi wa script wa kawaida. Imepelekwa kwa mhariri ameipitisha. Alafu imekwenda kwa msomaji. Kwa msomaji ameipita tena, huko ndo kwenye kazi kubwa sana. Msomaji amesoma ile, ameingiza nani voice over. Imetoka kwa voice over imeenda kwa editor ambaye ana edit video na sauti. Naye anasikiliza Princess. Unaona ukubwa wa chain hiyo. Amesikiliza mpaka Princess William, lakini ameirelease mpaka imekuwa published. Sijui unaona kama kwenye huo mlolongo
Lakini
Ezekiel,
wote.
sasa hapo
wewe ni mmoja katika watu wanaohusikaga kuchukua kupitia gazeti, sawa, na kupeleka kwenye mashine kwa ajili ya nini. Hiyo habari nafikiri umeiona anaosema Hasani.
Ndio.
Ndio wiki yote hii habari ni hizo kwenye mitandao za katika social media. Nafikiri baada mpaka kesho saa 12 ndio kutakuwa na habari nyingine, saa 2:30 saa 3 kwenye social media.
Una maana Simba na Yanga.
mambo yatabadilika.
Baada ya Simba na Yanga ndio yani kutakuja vitu vingine sasa.
Zamani wakati hiyo miaka kama 20 iliyopita, wakati soka tunaingia kwenye newsroom, kulikuwa kuna mgawanyiko wa majukumu kwenye chumba cha habari. Na kuna mhariri, kuna mhariri wa habari, kuna mtoto wa chief sub, kuna sub editors, kuna wahariri wa makala, kila kitu. Kwa hiyo mpaka gazeti linakwenda mitamboni, angalau kuna mikono 6 7 limepita kwenye ile gazeti. Kwa hiyo maana yake ni kwamba walikuwa wanajitahidi kupunguza makosa. Mimi nakumbuka wakati niko Mtanzania, kuna mtu aliwahi kufukuzwa kazi kwa sababu aliandika kichwa cha habari kwa habari ya kimataifa, akaandika Lilongwe Zambia, wakati Lilongwe iko Malawi. Tulikuwa na bosi pale anaitwa Jenerali Ulimwengu wakati huo Mtanzania, hapo alipiga simu kwamba bwana huyo jamaa aliandika hivyo aondoke kazini. Hiyo ilikuwa ni kosa la kufukuza mtu kazi. Kuandika tu kwamba kwa nini mhariri hujui kwamba Lilongwe iko Malawi. Kwa hiyo kama hujui hilo tunakuhamisha, yaani hufai kuwa kwenye ofisi yetu. Utasema ni makosa, alikuwa anajua, lakini kama alikuwa anajua, gazeti na watu kama 6 hivyo kupitia makosa kama hayo. Sasa hii ndio ambayo tunazungumza kwenye hii story yaliyofariki wamezungumza, ni kosa kubwa sana. Na sisemi afukuzwe kazi alohusika na kosa. Ninachosema ni kwamba kuna umakini ambao ulikuwepo zamani, siku hizi haupo. Siku hizi kutokana na hali mbaya ambayo inapita kwenye vyombo vya habari, kuna matatizo makubwa mawili ambayo ni lazima tuyazungumze. Tatizo la kwanza kwenye vyombo vya habari ni kwamba kuna upungufu wa wafanyakazi.
Kuna wafanyakazi wengi wameajiriwa, vijana na watu wazima, lakini kuna zile kada fulani fulani. Kwa mfano sub editor. Kuna baadhi ya magazeti sisi anafanya kazi hana sub editor, ambaye huyo ndio anatakiwa kuangalia makosa ambayo yamefanyika, Kiswahili na kila kitu. Kuna magazeti ambayo unakuta gazeti moja lina watu watatu.
Gazeti moja.
Gazeti moja lina watu watatu. Kuna mtu mwandishi, kuna mwingine labda mhariri wa habari, alafu kuna huyo mhariri ambaye anafanya kila kitu. Sasa watu watatu gazeti moja unategemea kitu gani? Kwa hiyo unakuta mtu mmoja ana kazi hiyo anaitwa mhariri ya kupitia magazeti yote. Zamani kuna mtu alikuwa anaajiriwa kwenye gazeti, na sio zamani sana, mpaka leo kuna nchi zipo ambako kuna mtu anaajiriwa kwa ajili ya kuandika headlines za ukurasa wa kwanza. Kwa hiyo anakuja kazini saa 10, anakaa mpaka saa 12, anaweka headlines zake, anaondoka. Kwa mfano Tanzania kuna mtaalamu wa gazeti la Kiingereza anaitwa James Mpinga. Mpinga yule ni mtaalamu wa headlines za Kiingereza. Kwa hiyo zamani kuna chombo kinamwajiri Mpinga, na Mpinga afanya shughuli zako, njoo kazini saa 10 mpaka saa 1. Wewe angalia headline hizi za front page zimekaa vizuri, alafu baadaye hapo anarudi nyumbani.
Unamfurahisha sana Mkenge kwa sababu ni mdogo wako na unamfundishaga kazi hizi.
Ndio.
Okay.
Sasa kwa hiyo hii mapungufu yako mawili tu. La kwanza, wafanyakazi wamepungua kwenye vyombo vya habari ambao wangeweza kupunguza makosa namna ambayo yanatokea. Kwa hiyo wafanyakazi wanakuwa. Lakini la pili pia nadhani kuna shida pia ya uwezo wa watu ambao wamepewa majukumu.
Sure.
Zamani kuwa mhariri au mhariri wa habari na kuchukua miaka 15, 20, 25. Siku hizi unaweza kukuta mtu ana miaka 28 ameandika miaka mitatu unasikia ni mhariri. Sasa yes.
Haya.
Kama ile princess ile ndio ilikuwa kidogo.
Hata kama inapita tunakuja hii tatizo la pili, kuna watu ambao sio watu wao kwenye vyombo vya habari.
Okay.
Yes.
Hiyo ilikuwa ni tunasema Bashrat eh?
Bashraf.
Bashraf, yani tuna test vyombo.
Bashraf Kiswahili. Tuna test Bashrat
Kitambo.
Sasa Filipo, mimi Mjaluo najua Bashraf, wewe mtu wa Tanga unasema Bashir.
hiyo.
Hii Kiswahili.
Hivi bwana. Hivi ni Bashrat, Bashraf.
Ndio
Tangaizi ya Dar es Salaam.
tunampa chief editor sasa. Hebu fikiria nimesema
Sisi wengine tumezaliwa mjini ili kule jina tu.
Sasa
Haya, sasa tuje katika
wiki hii.
wiki hii. Unajua bwana, hivi Simba na Yanga imetrend eh? Mwani.
Sana kwa sababu
Hem, tupe pressure iko vipi Simba na Yanga?
pressure.
Mkenge, wiki hii yani walili nyinyi wakina Ezekiel mkikaa kwenye maeneo yenu ya habari kama pale nyinyi habari pale habari idara maelezo, nini mnaona kinazungumzwa?
Yani
labda mwana anze hiyo iko mwana na yumo ndani ndani humo.
Au kwa sababu umemiss.
Na najua si unaona anavyoniangalia tangu anakuja, namuona kabisa kanibia.
Kama anakuibia hivi.
Kama ananibia ile anachungulia ndugu yake.
Kuna nini mwana?
Au kwa kweli pressure ipo kwa sababu Simba na Yanga unapozungumzia unazungumzia mchezo mkubwa Afrika Mashariki na Kati, na si Tanzania tu, hata nchi za jirani wanauzungumzia yani. Nipo katika magrupu mbalimbali. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kila mtu anaisubiri siku ya Jumapili Septemba 30 kwa ajili ya mchezo mkubwa. Lakini na ni mchezo ambao kwa Tanzania tunaangalia vitu vingi. Tunaangalia Simba na Yanga yenyewe kama timu, tunaangalia mashabiki nini wanafanya, tunaangalia wachezaji ndani ya uwanja watafanya nini. Kwa hiyo ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na ladha imezidi zaidi kwa sababu timu zote kwa kweli ukiziangalia zinafanya vizuri. Na ukizungumzia Simba watu wanataka ione Simba ya Uturuki. Kwa hiyo kesho kama mtu akipigwa na chupa pale tusishangae, kwa sababu ndio itakuwa jazba za mashabiki kutokana na timu watu wana matarajio wanayataka makubwa. Kwa la ukija kwa Yanga napo hivyo hivyo, Zahera anafanya kazi nzuri, anafundisha wachezaji wake na unaona kabisa kuna kitu kinafanyika. Kwa hiyo ni mchezo ambao umechukua attention kubwa sana kwa watu. Watu wana pressure, watu wana nini. Kwa hiyo kesho pia watu wakizimia uwanjani usishangae Jabir, ndio hali ya kawaida kwa sababu mchezo huo watu wanatarajia matarajio makubwa mno, na kubwa zaidi sura mpya za wachezaji ya Simba na Yanga ambazo wameingia. Yanga wanatamba, wana Makambo Papa, Simba wanatamba, wana Kagere. Kagere wenyewe wanamuita ni mchezaji wa mechi kubwa tu, MK14. Kwa hiyo ni vitu vingi yani vya kuangalia, udambwi dambwi nini.
Asante unazungumzaje Asante kwenye mechi hii?
Ni kwa sababu kama kawaida inapokuwa Simba na Yanga. Ingawa sasa hivi kidogo kuna kwa yani kama upande mmoja kama yani mzani kama umeelemea upande mmoja. Ingawa Simba wamekuwa na maneno mengi sana. Yani Yanga kushinda mechi zote hizi alafu wana gap ya mechi moja mbele inawapa confidence kubwa. Umeona? Na Simba kupoteza ule mchezo mmoja alafu wanakuja kukutana na Yanga ambaye hajapoteza mchezo. Yani wanajihisi kama wana unyonge alafu wana hasira na kocha wao. Ingawa Haji Manara anafanya kazi nzuri sana ya kuwaweka sawa mashabiki wa Simba kwamba game itachezeka vizuri na kwamba Simba watashinda. Lakini ukiangalia Tactically, kiufundi kabisa Yanga na Simba, nadhani mashabiki wote wana pressure. Hata makocha wana pressure kwa sababu Simba wakitoka katikati kwenda mbele ni wabaya sana. Na Yanga ukishawavuka wachezaji wa katikati kwenda nyuma, Yanga wabovu mpaka golikipa.
Okay, hiyo ikiwa ni
Ngoja tuende kwa Mkenge kabla hatujamaliza kwa Ezekiel. Kwanza tu alafu tuje na maswali mengine ya msingi kabla hatujaenda kwenye vyombo vyao magazeti yao. Mkenge, unazungumziaje mechi ya Simba na Yanga ya wiki hii?
Mchezo utakuwa mgumu Jabiri, na ugumu wa mchezo huu kwanza unatokana na historia kwanza. Unajua mechi za Simba na Yanga haijawahi kuacha kuwa na joto. Unajua joto lazima linakuwepo kwa mashabiki, kwa wachezaji, kwa makocha. Joto linakuwepo kila sehemu. Kwa hiyo kesho tunaenda kupata moja mechi nzuri ambayo Simba wataingia kwanza wamefungwa. Sio kwa maana kufungwa na Yanga, wamefungwa ni katika ligi, wamefungwa na mbao.
Ligi.
Yanga wao wana uhakika wa ushindi kwa 100%. Unajua, kwa hiyo tunatarajia kuwa na mchezo mzuri, na kukosekana kwa Boko mimi nadhani ni pigo. Mimi naweka 50-50. Kuna wakati Simba itamisi Boko ndani ya uwanja, lakini kiufundi nadhani mwalimu Patrick angalau kuna pressure atakuwa ameishusha, kwa sababu uwepo wa Medi Kagere, uwepo wa Okwi na uwepo wa Boko ulikuwa unamfanya mwalimu ajue nani aanze na nani, nani aanze na nani, kwa sababu katika michezo ambayo Simba imecheza mpaka sasa hivi mwalimu hajajua pale mbele nani awapange. Unaweza kuna mechi Okwi anaanzia benchi, Kagere anaanzia benchi, muda mwingine Boko anaanza. Kwa hiyo unakuta mwalimu sasa kuelekea kwenye mchezo wa kesho hatakuwa na stress pale mbele, na maana ataanza Babo, ataanza Kagere na Okwi, na sehemu nyingine atazipanga labda kama anavyozipanga. Pressure ambayo anayo Patrick wa Simba ndio pressure ambayo hata Zaila anaweza kukutana nayo upande wa Yanga. Performance ya Tambwe mechi iliyopita, mechi na Singida kufunga goli 2, inamfanya sasa mwalimu afikirie awaanzishe watu wote wawili nani Makambo na Tambwe, ama aanzishe mtu mmoja kati yao. Kwangu mimi naona mchezo utakuwa mgumu, lakini timu itakayojipanga ndio itaenda kushinda mechi.
Ezekiel, unasemaje?
Kwanza mimi napongeza vyombo vya habari, tumepata coverage nzuri wiki hii ya kutosha kabisa kwenye vyombo vya habari mpaka leo na jana naona mpaka magazeti yanaandika idadi ya mechi ambazo zimeshacheza, Yanga shinda ngapi, kila eneo kambi ya wapo iko wapi, kila kitu. Na hii mechi ni kubwa Jabiri. Mimi kuna watu hii mechi wanaita Kariakoo Derby kwa sababu ya ujirani wa hizi timu mbili, lakini mimi nadhani Simba na Yanga Watanzania watakuwa kuitafutia jina lake kwa sababu sio dabi ya kawaida. Ukienda nchi za wenzetu, sijui ukisikia Madrid derby, labda Atletico na Real Madrid ambao pia hiyo mechi inachezwa leo, sio? Au Liverpool na Everton, Merseyside derby. Ni kweli kwamba ziko eneo moja, lakini ukienda Newcastle wapi kukuta shabiki wa Everton au wa Liverpool, Newcastle au kule Southampton wapi, hakuna mashabiki. Kwa hiyo mechi kati ya Simba na Yanga ni timu pekee za Tanzania ambazo sio tu kwa sababu ya ujirani wao, ni timu ambazo zimeondoka Dar es Salaam, zimekwenda Kagera, zimekwenda Mara, zimekwenda Ruvuma. Ni sawasawa na labda mechi ya Madrid na Barcelona, ziko mbali, sio? Kwa hiyo huwezi ukaziita dabi kwa maana ya dabi, lakini mpaka umetafuta jina la Clasico kwa sababu ni mechi ambayo ina upinzani namna yake, unakaribiana kabisa na dabi kwa sababu ni wapinzani wa jadi, lakini wao wako mbali. Lakini Simba na Yanga ni dabi ndio, kwa sababu wako jirani kweli na wana historia ya kuanza pamoja na kila kitu, lakini kwa maana ya ukubwa wa mechi, kwa maana ya historia za vilabu viwili, kwa sababu baadaye jana nilikuwa naangalia posti fulani za Haji Manara, ukisoma zile posti unaona tofauti ya Simba na Yanga haiko tu katika uwanja, lakini kuna tabia pia za washabiki, kuna namna ambavyo vilabu vinaonyesha mambo yake. Kwa hiyo mimi matamanio yangu baadaye ni kwamba hii mechi ya Simba na Yanga inatakiwa sasa tukae chini, wakina Hassan, wakina Mkei, itafutiwe jina, kwa sababu hii inaitwa Kariakoo Derby. Nadhani tunaidogosha. Hii sio mechi ya watani wa jadi wa Kariakoo tu, hii ni mechi ya kitaifa ya nchi nzima. Kwa hiyo ni lazima, yes.
Tunakuja kwenye magazeti ya wiki hii yalivyoanza kutoka baada ya kutoa hiyo nani yenu. Gazeti la wiki mojawapo lilikuwa la Septemba 25 la Jumanne.
Mwana Sport.
Lilimtangaza, yani liliweka picha kwamba huyu ndio atakuwa mwamuzi wa mchezo. Anaitwa Kigogo Kamati sijui. Yani hii ni habari ambayo ilitoka kwenye kamati ya marefali ya vigogo kwamba refali atakuwa huyu. Baadaye ikaja official sasa kutoka kwa mwenyekiti wa marefali kwamba atakuwa Jonesia.
Rukia.
Yeah.
Ilitokeaje hii? Nini kilitokea?
Hizo ni aina za story ambazo kwanza waga kweli zinatokea, zipo, lakini wakiona tension imekuwa kubwa wanabadilisha mwamuzi. Kwa hiyo sio story kama unaweza kusema ya uongo, ni story ipo na ilikuwepo, huenda kweli walipata kuna na sisi pia nafikiri tulipata, tuliandika kidogo bingwa siku hiyo hiyo.
Ina maana au walitaka scoop. Walitaka scoop eh? Walisikia labda walisikia ni mwanamke anachezesha, lakini nani?
Walitaka scoop. Nani? Kwa hiyo
Na Filipo, lakini hili ni jambo ambalo tunatakiwa kama vyombo vya habari tuliangalie vizuri.
Kwa hiyo wakataka scoop.
Kwa sababu mechi ya Simba na Yanga unajua kabisa kwamba FA itamtangaza refa. Yaani lazima refa atatangazwa. Yaani kama mechi ya timu zote kubwa duniani, refa huwa anatangazwa. Tena sio siku hiyo ya mechi, siku mbili au tatu kabla. Mimi nadhani hii kuandika refa fulani alafu akabadilishwa, wakati mwingine inakuja kuleta shida baadaye.
Sana.
Yeah.
Umeshaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani kwenye vyombo vya habari ingekuwa ni muhimu sana kama wanaweza wakasubiri kwa sababu ya mechi kama hii kwamba refa atangazwe official, kwa sababu atatangazwa tu siku tatu kabla, kwa sababu ukianza refa atakuwa huyu au huyu.
Official.
Ukiangalia magazeti ya sehemu zingine duniani siku hizi hiyo ni aina story ambayo wameamua kuiacha kwa sababu ya hizi matatizo kwamba baadaye huyu refa akikosea kitu inaweza kaanza kuleta matatizo kwamba alibadilishwa ili apendelee upande fulani.
Ili yeah.
Yes, unaona eh? Lakini ukiacha story karoli yenyewe.
Na nadhani Kamwaga unakumbuka wakati tupo studio ya kule ilitokea story, gazeti moja iliandika refa wao, kama mnakumbuka.
Yes. Yes.
Wakati tulimwanza refa wao.
Na refa wao
Mnakumbuka ile mechi Simba alifungwa goli 2.
Ndio, yes. Yes.
Mna yale matatizo ya yule refari aliyoyapata pale. Ni kwa sababu tu ile headline ilikuwa kama, maana haikusema refa wa upande gani, lakini kwa kuwa Yanga ilishinda watu wakasema unaona, unaona.
kwa hiyo ni story ambayo ilimhukumu.
Mtu anaunganisha ile headline ana kilichotokea uwanjani anaweka pamoja.
Ilimhukumu mwamuzi, umeona?
Kwa hiyo mnashauri kwa sasa hivi muwe mnasubiri kuepuka matatizo ambayo yanaweza kutokea.
Yes, kwa ajili kwa ajili ya kumuokoa mwamuzi. Unajua
Tuseme tuambie tu wahariri, tuwe tuna subira na waandishi, tuwe tuna subira kwa sababu kugesi gesi inaleta shida kama hivi.
yes.
Italeta tu.
Ila mimi ninachokiona kwenye story hiyo ya huyo mwanamama kwamba zilitoka fununu, labda mchezo huu atachezesha,
ni mwana
Fulani, yeah.
hawajamtaja jina, labda anasema atachezesha mwanamke. Na miaka hivi karibuni Jonesia amechezesha mechi mbili za Simba na Yanga. Amechezesha Mtani Jembe na kuna mechi moja ya ligi akachezesha. Na katika waamuzi wa kike wanaofanya vizuri sasa hivi, ukimtoa Jonesia anayefuata ni huyo dada. Kwa hiyo kwa hawezi kupata Jonesia, labda atapewa huyu.
Atapata huyo dada.
Kwa hiyo ndo akaamua kutoka na hiyo story.
Lakini naambiwa kina Bumbuli, enzi zenu, enzi za uandishi mkopo mnapatia kweli, yani mkiingia mmeingia yani kweli.
Yeah, unajua ni kwa sababu gani? Sisi hatukuwa waandishi wa simu. Wakati ule tulikuwa hatuna simu za mkononi.
Yeah, unaenda
Mna source nyingi.
Mimi nakumbuka nimepata simu ya mkononi, namtumia message ya mhariri wangu alikuwa Boniface Wambura.
kwa source.
Namtumia message. Akaniambia sio hivyo, njoo ofisini bwana.
Huyu wa TFF wa bodi ya ligi.
Umeona? Akaniambia njoo
Na kwa sauti yake ile.
Yeah.
unibrief ofisini. Yaani tena mimi nimemtumia message, kanipigia simu.
Na zamani.
Hapana Hasani, njoo ofisini unibrief. Unaona, yani sisi hatukuwa waandishi wa simu, sisi tulikuwa waandishi ambao tunakwenda. Sasa hapa utakuta ni hizo tetesi. Sasa hivi waandishi wengi ni wa social media, wa simu. Kakaa tu ofisini analeta simu, mwana anajitahidi sana kuwafukuza ofisini.
Mimi ofisini wakai.
Anawakimbiza sana.
Okay, mimi nina kosa ambalo nimeona, ngoja kwanza Jabi. Mimi labda sifahamu wachezaji nicknames hapa kwenye first hapa kikosi cha Yanga na Simba kama tutaweza, kuna jina hapa la huku kushoto kwa upande huu, kulia kwa kipa upande wa Yanga.
Cha Yanga eh?
Kuna mtu anaitwa Boxer. Alafu kuna mtu anaitwa Yondani Dante Garden.
Mkenge kacheka.
Boxer sio huyu bwa mdogo anamchezesha Godfrey namba 2.
Boxer ndo Boxer.
Ndo huyo huyo.
Ndio huyo huyo wanamuita.
Ndo Boxer.
Ndio.
Wanasema kasi yake ile
Ndo
Kasi yake.
Kama
Boxer.
inafanana pikipiki ya boxer.
pikipiki ya boxer.
Ah.
Ana mbio sana.
Ndio maana nikasema labda nicknames hizi.
Kwa sababu upande wake ule yeye hahitaji winga, anaweza majukumu ya winga anaweza kuyatimiza yeye, na majukumu ya fullback pia anaweza kuyatimiza yeye.
Unafikiri
Nilimsikia Baraka Mpenja
huyu boxer anaweza akahimili kweli?
Lakini ndio jina liloandikwa.
Ndio umeandika hapa Ezekiel, hii hapa.
Mimi nimeliona jana nikasema haikuwa sahihi. Huwezi kuweka nickname hiyo.
Hii hapa boxer. Mimi mwenyewe nimeiona.
Angalia majina yote watu wamewekewa majina yao humo. Mbona kwa Kagera hawajaandika MK14?
Gazeti la jana Septemba 28.
Yes. Kwa Kagera hawajaandika nickname. Nadhani hiyo ni sehemu ambako huwa kiutamaduni tunaandika
MK14.
Mimi
majina kwa sababu ujue siri moja ya gazeti ni kwamba kila unapoandika story kwenye gazeti, mhariri kichwani kwako lazima ujue kwamba kuna msomaji mpya anasoma gazeti leo.
Kama Filipo.
Magazeti, yeah.
Yes. Kwa hiyo unapoweka lugha inayochanganya, ndio maana kuna wakati hapa tulikuwa tunapata shida na baadhi ya headline. Yaani assumption yako ni kwamba anayesoma gazeti leo hajawahi kusoma gazeti, unataka kesho asome tena. Sasa ukishaandika pale boxer, mtu anajiuliza
Mimi Jabili, mimi namuelewa Ezekiel, lakini kuna baadhi ya wachezaji yani imeshakuwa kama
Nickname ndio jina zao.
Ninja. Kwa mfano Ninja.
unaweza ukamtaja labda Nadir Haroub.
Ama Ninja.
Kanavaro.
Unajua? Kwa sababu sasa hivi tukitajiwa sisi Nadir Haroub, cha kwanza tunajua ni Cannavaro, na hata Cannavaro hatumjui Cannavaro yule Fabio Cannavaro wa Italy. Cannavaro huyu. Na nani yule mwingine golikipa wa Coast, Hussein Sharifu.
Sharif Kasla.
Nani anamjua Hussein Sharifu?
Yeah.
Labda mimi nasema katika majina ambayo hizi nickname ambazo angalau siku hizi hazitamkwi kwa kasi kubwa, labda Haruna Niyonzima Fabregas haitamkwi sana, ama John Bocco Adebayo haitamkwi sana. Lakini kama hii ya Cannavaro ama hii Hussein Sharifu hauwezi kuiepuka.
Labda nikukumbushe.
Au mwingine huyo nani Dante huyo, Andrew Vincent. Na Dante shauri yako kupiga sana Eda, anafananishwa na beki Mbrazili na hata aina nywele zake.
Na hicho unachosema Mkenge, naye hapa umemwandika
Na makosa yake anafanya kama Dante.
Hata makosa na.
na hapa umemwandika Dante ujue. Hajamwandika Andrew Vincent.
Yes, ndio maana tuko tunasema hivi, ndio maana hoja ya Mkenge mimi naielewa kabisa. Lakini kwenye chombo cha habari kuna kitu tunaita consistency. Yaani kuna kitu kwa ni utaratibu ambao unajulikana. Kwa mfano, huyo anasema Dante anajulikana, yani Dante ndio anajulikana. Fabregas linatumika itumiki sana. Mhariri anaandika ile habari anajua Fabregas ni nani. Kwa hiyo kwa sababu wewe unaandika unajua. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuweka nickname kwa sababu unaenda mpirani kila siku unazijua, kumbe anayenunua gazeti hiyo nickname haijui.
Haijui.
Kwa sababu assumption hiyo anaosema Mkenge, assumption yake ni kwamba wasomaji wote wa magazeti ndio wanaenda mpirani wanajua majina. Ndio katoka Lindi. Kwingine katoka Rufiji kina Mkenge. Ndio kanunua gazeti na unamwekea pale sijui Fabregas. Mimi namjua Nionzi.
Haya magazeti bwana yana wanunuzi wake bwana.
Kwa hiyo hiyo sasa kwa sababu unayempa nguvu ya kuandika nickname kwenye gazeti ni mhariri ambaye anajua.
Yeah.
Ndio maana kwa ajili ya consistency, yani kuwa na usawa, ukiamua uandike sijui Dante, basi nickname zote weka pale, lakini ukurasa wa kwanza sio wa nickname.
Na kitu kingine ambacho kinatokea kwa waandishi wetu wa sasa hivi, hata wao wenyewe hawajui majina ya hao wachezaji, wanajua hizo nickname.
Yes, nitakusema hivyo.
Kwa mtu anakuletea habari ina
Wanajua nickname.
Yes.
hiyo nickname, mpaka unajiuliza huyu anasema mchezaji wa beki wa Yanga sijui nani nani boxer.
Nani huyu?
Alafu wewe unaanza kuuliza, unaniambia boxer ndo jina lake? Hii boxer itakuwa ifungiwe kwenye mabano.
Mimi nakumbuka pia kuna mwandishi hivyo hivyo.
Unaona?
Kuna mchezaji alikuwa huko Moro United I think. Omari Matuta.
Omari Matuta.
Walikuwa wanamuita Anelka.
Omari Matuta Wanchope.
Wanchope.
Sasa yeye kaniambia anaitwa Omari Wanchope. Sasa namuuliza huyu jina lake la pili nani? Si hapo Wanchope. Kwa hiyo hata jina la pili anakuwa halijui. Kwa hiyo hii ni kitu kameingia ka upepo fulani kanasumbua.
Kuna gazeti lingine hapa la jana Ijumaa la Champion.
Na nikuchekeshe Jabiri, kuelezea kwa mwani. Kuna viongozi wakubwa nchi yetu wana majina ambayo tunajua huku mtaani. Ukitaja tunajua fulani. Sasa kuna siku utaandika kwenye gazeti hapo utapiga.
Try again.
Sitaki kutaja majina maana utakuja kupata shida. Yaani kuna majina nickname zile sawa kwenye mpira zinakubalika, lakini kwenye gazeti, kwenye chombo cha habari kama anavyosema Mwandi, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza, unaona majina unasema limezoeleka, kumbe kweli aliweka jina lake mzaji alijui.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo unaona kwamba anatumia jina linalojulikana, kumbe anaficha udhaifu kwamba jina halisi alijui. Na kwenye magazeti kujua majina nini vitu muhimu sana.
Kamwaga wewe ukopo huko.
Yes.
Wengine wanashindwaje?
Ndo nasema hivi kwenye vyombo vya habari
Au ni utandawazi? Labda wewe Kamwaga umekuwa wa nyuma.
na siku hizi naanza kujiona labda tunakuwa watu wakubwa sana, kwa sababu unajua kuna, nadhani kuna kama tulizungumza mwanzo, kuna mtu ambaye ameingia kwenye vyombo vya habari
Wewe wa nyuma wewe. Okay, ninaye Haji Manara. Haji, habari za asubuhi.
Salama.
Haji, hujaamka nini Haji?
Niko sawa.
Okay, upo katika kipindi cha Kurasa na hapa kuna kina Ezekiel, kina Mkeyenge, kina Mwani, Hassan, Jabir na mimi Philip. Kama ukifungua TV yako Azam Sports 106 utaweza kuona majadiliano ya magazeti ya michezo, na hasa ukizingatia kesho Simba na Yanga. Tupe hali iko vipi huko Haji?
Hali iko vizuri tu, nashukuru timu iko sawa na maandalizi yamekwenda vizuri, yenye utulivu, camp ina utulivu sana na coaches wote wametuhakikishia kwamba tuko sawa sawa. Mchezaji pekee ambaye labda anaweza akakosekana kwa maana ya majeruhi ni Dilunga ambaye atakuwepo kikosini, lakini kocha anao wigo mpana wa kuteua wachezaji watakaoanza kesho na wale watakaoanzia bench kwa sababu ya aina ya wachezaji tulionao kwenye timu.
Okay, tutakuwa katika mjadala huu. Haji amesema ni Dilunga ambaye ni majeruhi, Jabir ama Ezekiel ama Abdul pamoja na Hassan. Vipi? Haji yuko hewani anawasikiliza.
Kwanza labda nimuulize Haji tu kama anadhani, maana Haji huwa analalamika sana kuhusiana na coverage ya media. Anadhani coverage ya media imekuwa fair kati ya Simba na Yanga au anahisi kwamba upande mmoja umeelemewa?
Ni bahati mbaya sana, nilikuwa kweli huko nyuma nilikuwa nalaumu, lakini baada ya kuona kuna mabadiliko makubwa, inawezekana lawama zangu au labda watu wameamua kurudi kwenye misingi zimepungua, kwa sababu sasa hivi balance imekuwa kubwa kwa klabu zote mbili na klabu nyingine zinapata coverage, ingawa sio kama Simba na Yanga, lakini so far vyombo vya habari vinatenda haki kwa kiasi kikubwa. Mapungufu ni ya kibinadamu na uzuri wake tunarekebishana. Mimi mkweli sana, mtu akikosea kama unavyonikosoa na mimi hapo hapo unawakosoa, wala siachii mpaka mnazi uanguke. Kwa hiyo so far tunaenda vizuri sana, na kama unakumbuka, baada ya Simba Day nilitoa official statement ya kushukuru vyombo vya habari vya Tanzania, magazeti yote, maredio na TV kwa kazi kubwa ya kuitangaza hiyo siku, na bado anaendelea kufanya kazi, ila hatuwezi kukosa mapungufu. Ndio hulka ya mwanadamu na ndio binadamu mwenyewe. Hata hivyo vyombo vya habari vikubwa vilivyoanzishwa karne moja iliyopita vinafanya makosa. Kikubwa ni kutorejea makosa yale yale kwa muda ule ule, yaani kwa maana ya kurejea rejea makosa, lakini so far tunaenda
Haji, habari za saizi kaka? Ni mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga ambapo tumezoea ni dabi kubwa ya Tanzania.
salama salama.
Unazungumzaje mchezo wa kesho na Simba imejipangaje?
Mchezo wa Simba na Yanga siku zote una kesho. Unajua hauzoeleki, yaani hata kama tukicheza kesho tukarudiana baada ya siku tatu, tension narudi pale pale. Huwa haizoeleki mchezo wa Simba na Yanga, kwa sababu kwanza una pressure kubwa, na pressure yake ni kule kucharurana, na unajua sasa hivi pressure inaongezeka kwa sababu dunia ya mitandao.
Yeah.
Zamani unacharua tu na majirani zako na unaofanya nao kazi, mnaokutana maofisini, lakini siku hizi kwa mfano kama mimi, kama ikitokea bahati mbaya ambayo haiwezi kutokea kwa kesho, nikipoteza maana yake ni kwamba kama naviona vikapundi na naona washabiki wa Yanga watakavyonicharura mitandaoni, inanipa hamasa ya kufanya kazi kwa juhudi, na mimi ndio raha yangu kucharurana, hiyo ndio raha yangu. Wengine wadhani nakasirika, kumbe ndio raha yangu.
Na ndio raha ya utani. Yeah.
Lakini mimi niwaombe wapenzi wa Simba, la muhimu waje kwa wingi. Tunajiamini, ingawa tunaiheshimu Yanga kama timu nzuri, wana points 12 hawajapoteza, we know that. Lakini sisi tunajiamini, tuna kikosi kizuri. Nimeiona hali ya timu, nimezungumza na wachezaji moja moja, ninazungumza na makochi, ninazungumza na wenzangu kwenye uongozi. Tunajua tunachokifanya, tumejipanga kwelikweli kuhakikisha tunapata points tatu ndani ya uwanja kwenye dakika 90 za kesho. Insha Allah, Mungu ajalie tutashinda. Muhimu watu waje kusupport. Tunataka tu third ya fans kesho wawe Simba. Sisi ndio wenyeji, mapato yote ni yetu. Kwa hiyo waje wasupport kupitia viingilio, waje na ngoma zao, waje na jezi nyekundu, jezi rasmi za Simba, waje na mabendera na mabango ya kusifia klabu yao, lakini kesho watu wataondoka na furaha. Hilo sina shaka nalo insha Allah.
Haji, naambiwa kwamba kuna mkakati mzito wa pressure hasa mara baada ya Yanga kuwapo na mchezaji Makambo. Kuna pressure yoyote?
Kocha wetu najua yuko very professional. Yeye anajiangalia Yanga kama timu, amwangalii Yanga mchezaji mmoja mmoja, na anayo strategy za kuizuia Yanga kama timu. Sio siri kwamba Makambo ni mchezaji mzuri kama nimemuona, na nyuma yake yuko mchezaji kama Ajibu ambaye huwezi kudoubt uwezo wake. Wana mchezaji kama Seke ana work rate ya ajabu ndani ya uwanja, lakini sisi tuna twice ya hao wote. Unapozungumzia mchezaji kama Kagere, unapozungumzia mchezaji kama Chama, unapozungumzia mchezaji kama Okwi, hauwezi kuwalinganisha na hao watatu. Kwa hiyo Sisi kwa vyovyote vile kiufundi, wao wenyewe Yanga wanajua, nchi inajua, FIFA inajua, nyie hapo mlipo mnajua, TFF wanajua, sisi tuna wachezaji bora kuliko wao, ingawa haimaanishi kwamba kila mwenye wachezaji bora lazima ashinde, kwa sababu mpira wakati mwingine ina matokeo ya ajabu, matokeo ya kifirauni, sio kikatili. Unaweza ukawa na kikosi bora ukafungwa. Ndio maana juzi Barcelona, moja ya klabu bora kabisa duniani, ilipoteza na klabu ya kawaida tu. Ndio maana Real Madrid, kikosi ghali zaidi duniani, kimechukua tatu juzi. That's the football ambao baadhi ya washabiki wetu hawalijui. Kwa wao, kwa sababu ukiwa na kikosi bora na ukiwa timu bora lazima ushinde. Alafu sisi tuna hoja zinatolewa, mimi nawaaminisha sana, ndio maana wanakuwa wanakasirika. Sasa mimi ni mnyonge, sasa sisi itakuwa watu hawaendi uwanjani. Mimi kazi ya usemaji sio kupasha tu habari. Kaka yangu hapo alikuwa msemaji wa Simba, zama zao zilikuwa wanatakiwa utoe taarifa. Zama zetu ni zama za teknoloji, dunia ya mitandao, lazima uhamasishe, lazima uaminishe watu wakati mwingine katika mambo magumu ili uvute watu, sababu mpira ni kujaza watu, mpira ni kununua jezi. Sasa kama unakaa msemaji mnyonge na laptop yako peke yako, shekhe, utapigwa bao. Ndio maana sasa hivi Simba inaongoza kwenye kuingiza mapato kwa sababu nahamasisha. Fanya kazi ya habari peke yake, naenda beyond that.
Dismas Ted bila shaka ni mnyonge.
Kwa sababu ana ndio na laptop.
Mzee wa sisi na wao
Haji Manara,
Naam sasa.
Una zile statement zako ambazo unaziwekaga kwenye page yako. Kama Simba ikisharudi kutoka kwenye kambi kama hivyo Morogoro, ikishafika kwenye hoteli kama sijui mechi hii labda mnakaga labda sijui mtaka Regency, sijui mtaka labda Ramada Lenko, uwaga unasema uchawi hauingii kwenye hoteli zile. Sasa hivi mmejipanga kufikia kambi gani?
Kweli unajua ukiamini kwamba uchawi hauingii kwa wazungu shekhe. Kwa mfano mimi nakwambia ukweli, Yanga wapo Manzese TikTok. Hebu niambie maeneo yale ya Manzese. Hebu niambie Manzese ilivyo usiku kucha hapo na wanatembea na ungo juu ya mapaa. Shekhe, sisi tunakaa pwani ya nchi, pwani ya nchi, tunakaa huku kaskazini mwa Dar es Salaam, pwani. Watu kule uchawi gani utakuta? Matunda tu, shekhe, unakaa Manzese tena Argentina. Klabu kubwa unaenda kujiandaa na mechi kubwa, unaenda kukaa Argentina. Usiku kucha watu wanatembea na ungo juu ya mapaa, wanatembea, wengine wanaanguka huko. Kila siku wanaanguka huko anga. Haiwezekani.
Haji sawa Haji, nakushukuru sana.
Ile ni preparation.
Kesho tutakupigia tena Haji katika kurasa. Najua kesho tutakuwa tumesogea katika pressure ya mechi.
Kwa hiyo lakini ngoja kitu kimoja pa kitu kimoja.
Naam.
Naomba nyie ndio official broadcaster wa mechi ya kesho. Msitumie Kariakoo Derby. Yanga haipo Kariakoo, Yanga iko Jangwani jamani. Kata Jangwani. Yanga haijawahi kukaa Kariakoo, mnakosea sana. Kariakoo iko timu moja tu. Simba iteni Dar es Salaam Derby au Ilala Derby. Wana Jangwani Magomeni mnahitaji Kariakoo Derby. Mnatukosea watu wa Kariakoo, iteni jina lingine.
Watani wa jadi.
Kariakoo iko club moja tu, Simba Sports Club, na nyota nyekundu ambayo ishakufa.
Watani wa jadi.
Nafikiri Ezekiel anakusikia kwa sababu alikuwa anasisitiza hilo na yeye.
Ngoja kuna jambo moja ambalo labda aje naye anani, kwa sababu wakati ule hizo kata zilikuwa hazijagawanywa hivyo, wakati hizi timu zinaanzishwa. Yote ilikuwa ni kata moja ya Kariakoo. Lakini kata zinagawanyika kutokana na population ya watu na nini. Kwa hiyo population ilivyoongezeka ikagawanywa, hii ikawa kata ya Jangwani. Yaani hizo historia ndo maana Yanga wako Jangwani.
Kwa hiyo sasa hivi kweli Simba iko kata Kariakoo? Kweli basi sio Kariakoo dabi.
Kwa hiyo Haji ameunga mkono swala la Kamwaga lile.
Yaani mwanzo yote ilikuwa Kariakoo ile. Mwanzo yote ilikuwa Kariakoo. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa ni timu za Kariakoo.
Asante Haji. Asante Haji. Nafikiri tumeshamalizana na Haji, lakini bwana, hii Kariakoo Derby imeandikwa hapa kwa naona ndio yale yale tukasema kwamba zile nickname zile hapa imeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti.
Ndio maana mimi nafikiri turudi kwenye hoja ambayo ameizungumza Ezekiel kwamba itafutwe jina lingine, itafutwe jina lingine.
Leo kama nimekaa kaa kwenye Mwanaspoti leo.
Kwa sababu kama Yanga kweli iko kata Jangwani, huwezi tena kusema Kariakoo dabi.
Watani si ni watani sasa.
Sasa ndio tutafute yani ya nchi.
No, hapana, unajua ngoja tuseme hivi, swala la Kariakoo najua aje anaenda wapi,
Yaani swala la Kariakoo ni historia.
Ametoka.
najua anakwenda, lakini unatafuta jina moja kwa sababu wakati mwingine kwa mfano kama mnaweza mmekaa sehemu moja, kwa mfano kama usema Hasani, Kariakoo ile zamani mpaka kuja kwetu kwa ni eneo moja. Haya majina yamekuja sasa, lakini zamani ilikuwa ni kata inafaa. Lakini pia unapotengeneza jina la dabi, yes.
Okay.
Tutazungumza Ezekiel.
Tutarudi, yes.
Dismas. Bado tunamtafuta Dismas 10, msemaji wa Yanga. Dismas, kama unanipata Dismas? Okay, Dismas akiwa tayari tutazungumza naye. Tutataka tu balance ya mambo. Mimi naomba, amesema ni mnyonge. Dismas akutaja jina lakini ni mnyonge.
Waulize walili, wamemsikia msemaji wa Simba.
Wewe mbona wewe mchambuzi bwana wewe? Upo unasema?
Yaani unapotengeneza jina la dabi lazima utafute jina la kuitambulisha ile dabi.
Naam.
Ni muhimu sana kuwa na jina. Sasa kwa Dar es Salaam na Kariakoo na historia ya nyuma na ile kata, kwa sababu sasa yes,
Dismas. Dismas hujaamka nini?
Niko poa.
Dismas. Dismas.
Ndio, nakusikia.
Hujaamka?
Hapana, niko poa.
Hapa uko moja kwa moja kwenye kipindi cha Kurasa.
Ndio, kizuri, ni moja kipindi bora kabisa.
Najua wewe ni mdau. Najua wewe ni mdau. Mbona
Kabisa. Unajua kipindi ambacho kinakutanisha wataalamu na waelewa, basi mambo yanakwenda sawa sawa.
pale Jangwani
Ndio maana unaona Bumbuli hapo, kwa sababu ni mwelewa na anajua nini maana ya kile.
Uko macho.
Unajua, niliwahi kusema siku moja, unapopata nafasi ya kuzungumza ni lazima ujue unazungumza nini, sio unazungumza tu.
Hivi
Kwa tafsiri alichosema Bumbuli ni ndio ile tafsiri ya kwamba unajua unazungumza nini.
Okay. Hivi katika kikosi chako kuna mtu anaitwa Boxer?
Hapana, hatujawahi kusajili mchezaji kwa jina hilo. Hayo ni majina ambayo pengine, unajua nickname nyingi kwa wachezaji huwa zinaanzishwa aidha na wanachama, mashabiki au waandishi wa habari.
Au kama ile au ile Makambovic.
Hiyo ilianzishwa na mwandishi wa habari, ndio maana nikasema huwa zinaanzishwa na wanachama au waandishi wa habari. Mimi nikuulize leo Philip, wewe unajua Tambwe anaitwa Hamisi Jocelyn Tambwe, lakini Jocelyn sio jina lake. Na yeye mwenyewe alishawahi kusema Jocelyn lilikuwa ni jina la mchezaji mmoja wa timu ya taifa Ufaransa huko, yeye alikuwa na kama role model wake.
Kwa wamefananisha.
Kwa hiyo watu wakalichukua hapo, huku kwetu tutakuita Hamisi Jocelyn Tambwe.
Sasa Dismas, japo Manara hakusema direct kwamba wewe ni mnyonge, mimi fikra zangu mimi hapa Philip nimetafsiri kama wasemaji wengine ni wanyonge, kwa hata wapromote zile mechi.
Wamekaa na laptop zao tu.
Hakusema direct, narudia tena, hakusema direct, lakini mimi kama binadamu nimetafsiri tafsiri kwamba kutokana na pambano la kesho au mimi hapa binafsi ni kweli mnyonge.
Filipo, nikwambie kitu. Mimi sifanyi kazi Yanga ili mimi nipate umaarufu. Kwangu mimi taasisi kwanza, mimi nitafuata baadaye. Mimi natimiza majukumu yangu kama afisa habari na sio msemaji. Kwa hiyo hapo lazima utofautishe.
Okay, hapo hapo nakuuliza hapo hapo, na kuongezea hapo hapo Dismas.
Mimi kama afisa habari kujua technology moja, kuijua technology na kuitumia ndio sehemu yenyewe na ndio njia yenyewe.
Hapo hapo nakuongezea.
Leo ukizungumza kuhusu laptop, hata Instagram unayotumia wewe imetengenezwa kwenye laptop.
Na ndio hiyo hiyo nikupona.
Kwa mtu mwenye akili zake na anayejua teknology na dunia inakwenda wapi, kutokujua kutumia laptop yatakuwa ni makosa ya jinai.
Ndio maana unatumia kwa wanaojua kutumia laptop.
Sasa kwa msemaji, ngoja, kwa msemaji hawezi kujua kutumia laptop kwa sababu haihitaji yeye, kazi yake ni kusema. Kwa hiyo wasipojua kutofautisha, Filipo, nimemwona mwani kapendeza sana, nimefurahi.
Asante kaka.
Haya bwana, tumeshakupata. Mechi ya kesho iko vipi? Yanga washarudi, nimeona kama wachezaji wa Yanga sijui asubuhi jana sijui leo asubuhi. Washarudi mjini leo Wako
Na
Timu iko Dar es Salaam tayari
Manzese.
atuambia wamefikia hapo Manzese kweli hapo.
toka jana.
Mmefikia Manzese?
Ni kweli kwenye Nefland Hotel ni sehemu ambayo sisi tumekuwa tunaweka kambi siku zote. Kwanza nikwambie kitu Filipo, unajua mchezo uko Dar es Salaam.
Manzese.
Ukizungumza Manzese, unazungumza Sinza, unazungumza Kijitonyama, unazungumza Tegeta, unazungumza Mbezi Beach, Mbezi Mwisho,
Ardhi ya Manzese.
Sasa kuna hadhi pia.
yote hiyo ni Dar es Salaam. Sasa kuwalazimisha watu wawabague watu wa sehemu nyingine kwa sababu watu wa sehemu nyingine ni bora, hiyo sio sawa.
Samani, kuna hadhi pia. Kwa hiyo mmekwenda kwa watu wa chini zaidi.
Unasikia Filipo? Ni lazima tuwafundishe watu wetu kujua kwamba hii ni Dar es Salaam na wao ni wamoja.
Kwa kweli mko Manzese.
Kwa hiyo kweli mmepanga Manzese?
Tuko Manzese ndio kwenye hoteli ya Neslan. Ni sehemu ambayo tumekuwa tunaweka kambi siku zote. Huo ndio ukweli, huwezi kukataa ukweli, lakini mwisho wa siku thamani ya mtu anayeishi Tegeta na mtu anayeishi Kariakoo ni moja. Usifanye kwamba watu wanaoishi Tegeta ni watu ambao hawana maana. Sio ukweli. Huyo hapo Mkenge, mimi najua Mkenge anaishi Mbweni huko. Sasa utasemaje kwamba huyo hafai kuwa mtu wa Dar es Salaam? Haiwezi kuwa.
Labda kipato.
Ikulu ya Tanzania toka nchi yetu imepata uhuru, utaniambia orodha ya watu waliokuwa wanaokosa Ikulu hapo wanatoka wapi? Kamwaga, salamu alaykum.
Dismas.
Ndio.
Dismas.
Ndio.
Mi bwana, mi siishi Mbweni bwana, mi naishi Kinondoni bwana.
Sasa unataka niseme unapokaa ili watu waje kesho waje kukopa? Wewe meneja bwana, bila kujua wewe meneja wa mchezaji mkubwa.
Ah, lakini naye pia si wakala.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho labda unajua, zamani mtu ukija Dar es Salaam alafu hujafika Manzese darajani kupiga picha, unaonekana ukufika Dar bwana kwenye daraja hili.
Sasa hivi tuna Mfugale.
Sasa hivi
Sasa hivi tuna Mfugale.
Engineer Mfugale.
Dismas,
Ndio.
kuelekea mechi yenu ya kesho dhidi ya wapinzani wenu wa jadi Simba, kupitia kipindi hiki, labda washabiki wengine wanaoangalia kipindi hiki, kuna mchezaji gani na mchezaji, yani ni mchezaji gani ambaye mtamkosa kutokana labda na majeruhi au labda ana kadi tatu za njano au jambo lingine lolote limesababisha akosekane labda?
Na hapo hapo, na hapo hapo Meddie Kagere wa Simba mumuogopi?
Unapozungumza kuhusiana na mchezaji au wachezaji ambao watakosekana kesho, kwanza lazima ukumbuke kwamba team lineup ya kesho ni wachezaji 18. Timu imesajili wachezaji 30. Kwa hiyo ni wazi wengine hawatakuwepo.
Sawa.
Hawatakuwepo kwa sababu ya taratibu za mchezo, ambao hawatakuwepo kwa sababu ya majeraha, kwa maana ya kwamba hata kama wangekuwa wazima wangeweza kucheza. Ni Juma Mahadhi ambaye alipata injury ya goti, alifanyiwa operation, lakini pia Juma Abdul bado hajawa sawasawa mchezo. Kwa hiyo mwalimu anayo nafasi ya kuchagua wachezaji katika wale 28 waliobaki, kuona ni nani na nani anaweza akawatumia kwa programu alizofundisha kwa ajili ya huo mchezo. Mchezo wa Simba na Yanga ni mchezo mkubwa. Nimesema Simba na Yanga kwa sababu hata kwenye sherehe nyingi huwa wanaanza ladies and gentlemen. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa maana ya kwamba utakuwa ni mchezo mkubwa, mchezo wa ushindani, mchezo wenye heshima kubwa. Kila timu imejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo, kupata pointi 3 ili kutengeneza nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi. Ukizungumza kuhusu Meddie Kagere, umeuliza nani Filipo. Kucheza na Simba na Yanga ni vitu viwili tofauti. Kagere ni mchezaji mzuri, Yanga ina wachezaji wazuri kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo itakuwa si rahisi kwake kuweza kupata matokeo au kutengeneza matokeo kama alifanya kwenye mechi nyingine, lakini pia itakuwa ni jukumu kubwa kwa walinzi wa Yanga kumlinda asiweze kufunga goli.
Magazeti ya leo tumalizie hili la leo.
Mimi siku zote huwa nasema kwenye football hakuna mchezaji aliyekuja kwa bahati mbaya, ni jinsi gani anatumia kile alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme tu Kagere ni mchezaji mzuri, lakini mwisho wa siku ajue anakwenda kukutana na walinzi wazuri wenye akili zao timamu. Kwa hiyo kazi ipo.
Haji alisema kwamba hamtakiwi kuitwa pamoja Kariakoo Derby. Nyie ni Jangwani, ameshatoka kwenye mambo ya Kariakoo. Dismas.
Mombuli alifafanua vizuri hapo, ndio maana nikasema kwamba unapozungumza lazima ujue unazungumza nini. Hebu tufanye kitu kimoja. Unajua Kiswahili ni cha Mswahili, tusikipeleke mbali sana. Nadhani kesho itakuwa ni siku nzuri ya watu kujua kwamba Kiswahili kizuri kinazungumzwa Dar es Salaam, Unguja, Tanga au Mombasa.
Dismas, nikushukuru. Sisi tunaendelea na uchambuzi wa magazeti hasa yaliyochomoza wiki, na kusema kweli amezungumza kwa kina sana kuhusiana na masuala ya haya ya mchezo wa kesho wa Simba na Yanga. Kila kesho tutakutafuta tena panapo majaliwa, zikiwa zimesalia dakika chache kuelekea katika pambano.
Ila Filipo, dakika moja.
Naam. Naam.
Nimemsikiliza Haji, nimemsikiliza Dismas.
No. Naam.
Wachina wana falsafa moja wanaita yin na yang. Yin ni vile vitu vizuri, sio mwanga hivi, alafu yang inakuwa giza. Yaani kuna vitu vina balance vyenyewe, yaani Mungu alivyoviumba vina balance. Kwa hiyo kuna kuwa na Haji, kuna Dismas. Na mimi nilikuwa nafikiria wakati mimi niko afisa habari wa Simba TFF, kuna afisa habari anaitwa Boniface Wambura.
Mgoyo.
Mimi na uhakika Wambura angekuwa msemaji wa Yanga au wa Simba angeonekana tatizo. Lakini wakati yule sisi tunafanya kazi, Wambura alikuwa anachukua ndio pengine ndio afisa habari bora katika miongoni mwa afisa habari waliokuwepo, sababu alivyokuwa anatoa taarifa kwa wakati, kwa haraka na kila kitu. Lakini nadhani huu wakati alikuja Haji Manara na akawepo kule na Jerimuro, nadhani wali reinvent hii nafasi ya maafisa habari na
Badilisha upepo.
Afisa habari.
kila kitu. Lakini hatusemi kwamba Haji ndo anafanya kazi vizuri au Dismas anafanya kazi vizuri. Kila mmoja ana nafasi yake. Kwa hiyo huyu yuko Chakaramu, hata hapa akikaa hapa Abdul Mkeyenge, alafu hapa kakaa Rastek Alfred, ndio ni tofauti. Kwa hiyo kila mmoja ana kuna yin kuna yang. Kwa hiyo wengine wanaweka kambi Manzese, wengine wanaweka kambi Serena. Yaani yin na yang iko kwa ajili ya kubalance dunia inazunguka. Kwa hiyo mimi nadhani wote wanafanya kazi zao vizuri, wao ni watu wa character tofauti, na Haji Manara hawezi kuwa Dismas, Dismas hawezi kuwa Haji Manara.
Na Dismas
Kwa hiyo ndio kila mmoja anafanya kazi yake, na wakati wako utapita, utakuja wengine, unaweza ukashangaa baadaye Yanga ikapata Manara, Simba ikapata Dismas, kwa sababu kila mtu ana tabia yake tofauti. Kwa hiyo mimi nadhani wote wanafanya kazi zao vizuri tu, lakini kila mmoja ana utaratibu tofauti na namna yake ya kuendesha mambo yake.
Okay, magazeti tumalizie, tunamalizia. Gazeti la Bingwa Watajibeba, gazeti la leo hili Watajibeba.
Yaani hapo namuona mwani kabisa hapo mimi.
Mwani ndo hii ni habari ya Mwani.
Bwana Watajibeba. Hivi kesho itakujaje bwana? Tudokezee headline ya kesho.
Wamejibeba.
Leo ni leo.
Hii ni ya leo, la leo Juma.
Ya kesho tutajua baada ya game.
Ya Jumatatu hapo.
La Jumatatu.
Okay.
Kuna hili gazeti lingine hapa naona lilikuwa linasema Yondani kamili kuivaa Simba. Kwani walili Yondani kulikuwa na habari zozote za
Yeah.
Yeah, alipata fracture kidogo.
Aliumia.
Okay. Na kuna nyingine hapa naona Boko
Aliumia.
Boko.
aishusha pumzi Yanga.
Ha?
Ya kutokuwepo kwake ana red card.
Kutokuwepo kwake.
Kwa hiyo mchezo huu atacheza.
Yanga walikuwa wanafikiria Boko.
Yonda ambaye alikuwa na malaria.
Na mimi nidokeze hapo kukosekana kwa Boko.
Ile Anspop iko wapi? Ile Anspop.
Mechi ya Yanga na Singida iliyoenda uwanjani, nimemsikia kiongozi wa Yanga kwa masikio yangu akisema yani kutokuwepo kwa Boko yani kwetu ni faida kubwa sana.
Ili gazeti gani kwanza?
Yani Kagere na Okwi ni wachezaji mahiri lakini sio threat sana kama Boko.
Kuna gazeti hapa moja limemnukuu rafiki wa karibu wa Ezekiel Anspop asema 120% Yanga chali.
Wamempata wapi watu Hebu ligeuze vidole mbele.
Ni kweli wamepata wapi?
Kwani mzee, maana unataka utafute zile hela au?
Sio hela. Nafikiria mtu huyu anatafuta na TAKUKURU. Anaweza akaitwa kutoa ushahidi. Unajua vitu wanasema wahariri habari tunatakiwa kuwa makini sana.
Hili gazeti limeandika lakini Ezekiel.
Ndio mimi nasema alikompata Anspop huyu atatafutwa na TAKUKURU, anatafutwa Anspop.
Uzuri ili gazeti uzuri.
Yes.
Ili uzuri ili gazeti lilikuja na habari mbili.
Alafu mbona kama alieleweki?
Lilikuwa la Alhamisi Septemba 27. La kwanza liliuliza Lukia kuzihukumu Simba na Yanga, likauliza.
Ya na
Sawa.
Lenyewe alikutaja kama ulivyokuwa unashauri ile.
Ndio.
Kwa hiyo hii ikawa kama wao wako sawa. Sasa chini ikaja na hii
Hebu naomba nisomee paragrafu mbili za kwanza.
kwanza ni gazeti gani?
Anspop wanasema
Mimi sijalielewa.
Jamvi.
Jamvi la habari.
jamvi la habari, wanasema wakati mashabiki wengi wakiwa na hofu juu ya
Lipo.
La kila siku.
nani ataibuka na ushindi kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Jumapili, aliyokuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili Ansa Karia Anspop ameibuka na kusema ana uhakika kwa 120% ya wao kuifunga Yanga. Simba yani hapa hawajamnote sehemu yote.
Akizungumza kutoka wapi?
Uongo mtupu.
Ndio maana nasema
Hata quotation kuna hii au
haya ndio makosa. Unajua
kuna quotation hapa.
Mbona umegonga sana Filipo?
Hiyo quotation
Kwenye nchi ya vipofu Chongo ni mfalme wao, wanamsifia Makambo yani Eritrea pekee. Wakati ukiangalia Simba hapa kuna Kagere Medi, ukigeuka huku kuna Okwi Emmanuel, kati Boko John, na hata hajui kama Boko acheze, na Kichuya Shiza. Wakati wao wanamtaja mchezaji mmoja pekee. Sisi tunahitaji kikosi kizima.
Lakini paragraph kama ya tatu, naomba ngoja.
Lakini naomba ngoja,
Paragraph kama ya tatu ngoja.
kuna quotation umemoja. Hii hapa sehemu wanasema Anspop ambaye yupo nje ya nchi amesema, umeanza kumkoti, 120% Simba atashinda mechi yake mbele ya Yanga.
Jabiri.
Hiyo siku wakikutana. Nasema hivyo kwa sababu Simba wamekusanya wachezaji bora na wazuri kuliko ambao wapo kwa upande wa Yanga.
Nilikuwa nataka useme paragrafu ya 3 ambayo pengine ndio ingeweza kutuambia kwamba anazungumza kutoka wapi.
Labda Hasani kwanza aseme.
Hawajasema wapi anazungumza.
Kama sema nje ya nchi tu.
Nje ya nchi.
Kwa hiyo kweli ndio hapo.
Hizi ndio habari ambazo mwandishi unaandika ukiwa chumbani kwako au sebuleni kwako, na unajua Sopo hawezi kukutafuta kukuambia bwana habari ni ya uongo.
Za kupika au za kupika
Kwa hiyo unaandika useme kwamba mmeongea na, lakini hii kwa ajili ya vyombo vya habari vya Tanzania na waandishi wa habari ambao wanaangalia kipindi cha Kurasa sasa hivi.
akikutafuta. Sasa ili gazeti la Bingwa tena kivipi atatajirika mwani?
Yes.
Kwa mashabiki
Kwanza kama tusiondoke hapo. Hili swala hasa nataka nisisitize, muhimu sana.
Kwenye hilo swala la nani? Hilo la Hanspop.
Unajua dunia nzima kwa mtu ambaye anatafutwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Na inasema tuseme the page, hii sio habari ambayo ningetaka kuisema kwa sababu hasa tunafahamiana kila kitu. Lakini kwa situation aliyokuwa nayo sasa hivi, chombo cha habari ambacho kimemuhoji, kesho vyombo vya ulinzi na usalama vinaweza vikaenda kwenye hiki chombo kwenda kuwauliza wasiliana naye kwa namna gani, sababu sisi tunamtafuta tujampata. Na ndio maana mtu ambaye anatafutwa, ukiandika habari za, kwa mfano kipindi kile Osama bin Laden alikuwa anatafutwa, akawa anafanya interview, ni lazima uliofanya naye interview uwe una picha, sio kwamba nimeongea na interview kuna video na kuna utaratibu, yuko wapi. Mara nyingi ukimwona gaidi wanakufunika uso na kusema mimi nilifunikwa uso na kila kitu, ushaona, kwa sababu yule analinda usalama wake. Lakini wewe ili watu waseme umemwona Osama, leta video basi, sio tupe ushahidi. Kwa hiyo vinginevyo ni lazima utafuatwa na kama CIA au naye, kwa bwana wewe bwana muongea na Osama, hebu hata hivyo ukionyesha video yako na nini, bado atakuhoji kama unakumbuka nini kutoka airport mpaka ulivyofunikwa ulitumia dakika ngapi, hilo tuangalie ile kodi ile site. Kwa hiyo habari kama hiyo mimi sitashangaa PCB au CCB au inaitwa TAKUKURU wakiwafuata wenyewe gazeti.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo wanamtuambia Sipopo yuko wapi.
Sawa, tumalizie na hii basi sawa.
Yes.
Ezekiel tumekuelewa.
Yes.
Tumalizie na hii hapa. Ajibu kutajirika vipi mwani? Mbona umeanza kuzungumzia
kiwango cha Ajibu tunakijua kwa sasa hivi kwa mechi hizi ambazo wamecheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na katika mechi kama hizi kubwa mashabiki huaga wana mihemko.
kwa mechi hizi nne?
Mihemko, nina imani kabisa Ajibu anaweza akafanya vizuri kutokana na yes, lakini kuacha timu ya taifa sio sababu ya kushindwa kucheza vizuri kesho.
Kaachwa timu ya taifa.
Swali ambalo nauliza kwenye headline moja tu. Ajibu ni maskini?
Mwalimu mwenzako yupo hapa.
Hizi hii poa, kwa sababu mara ya mwisho Ajibu kasajiliwa milioni 70 milioni ngapi?
98 sijui.
70.
Mshahara wake shilingi ngapi Ajibu? Nadhani ipungue milioni 3. Kuna kutajirika kwa Ajibu. Aenda kwa regi.
Ah no, yani kutajirika mimi nilivyoelewa.
Ulitaka niseme kuoga hela?
Yes, yes.
Yani inategemea na atakapocheza hiyo mechi hiyo.
Ni yes, atakapocheza.
Hapa nafafanua zaidi vile vinani vidogo vidogo.
Lakini kubwa ambalo mimi niongezee
Kila pasi ya bao dhidi ya Simba kununuliwa kwa mamilioni.
Yes.
Kidoti kingine
Huko ndo niko naenda.
Mamilioni shilingi ngapi?
akimtungua Manula
Hata ikiwa mawili.
Hata akiwa mawili mamilioni.
kumlambisha mchanga,
Tuseme hivi
wachezaji,
wawa kuoga noti.
Jabiri, Simba na Yanga, Yanga ameshinda 3-0. Tuseme Ajibu kafunga goli 2 katoa pasi 1.
Ndio hizo kesho.
Maana sitegemee kama kutoka kuna 5 kesho. Yaani angalau goli 3 tuseme max 4 basi tuseme. Ajibu katoa pasi 2 za goli, afu kafunga goli 2. Kama tuseme kila pasi milioni 10, kila goli milioni 20, milioni 40, milioni 50, 60 atazipata. Lakini zile ambazo alipewa wakati anasajiliwa na amezidi hizo atakazopewa kwa hizo pasi za magoli 2 na magoli 2. Sasa utajiri.
Ukakasi wakamwaga ni utajiri, lakini
Yes.
Utaje?
ningesema labda ataoga noti. Ningesema labda headline ingekuwa ataoga noti.
Kitu kama yes, bibi hiyo naweza kuielewa.
Okay. Jamani, tumemaliza kipindi cha kurasa.
Kuna hii ngoja.
Muda mdogo bwana, ongeza.
Kuna hii hapa.
Tusubiri kesho, kuna hii hapa ama
Kuna hiki hapa.
mimi nataka kwanza ile na maana gani ile hivi ile?
sijui mimi, lakini kuna hii hapa ama
Hivi ni nini? Unajaza au kuna hii?
Kuna mchezaji anaitwa Pereira, yuko Watford. Anaitwa Pereira, akachaguliwa juzi kwenye kikosi cha Argentina. Wa Watford akifunga huwa anafanya hivi.
anafanya hivi. Na huyu
Maana yake nini?
Alikuwa Juventus yule jamaa yule.
na huyu na huyu.
Alikuwa Juventus huyo huyo.
Filipo, hiyo style unaipenda?
Filipo hapo hapo Filipo, hiyo ndo nzuri hiyo.
Haya jamani, shukrani. Tukutane katika dabi ya kesho. Kesho tutakuwa na kurasa za mwisho. Tutazungumza pia mambo kama haya. Itakuwa imekaribia karibia muda wa mechi, lakini kesho kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 2 usiku TV yako ya 106 AzamSports2 Itakuwa ni mambo ya Simba na Yanga. Siku njema.
Ila si